Kwenye deal ya Feisal, hii deal iko kwenye win-win situation, naweza nikasema. Win-win situation kwa pande zote mbili. Lakini upande mmoja utakuwa ni mgumu zaidi, ambao ni upande ambao unamiliki Feisal Salum Abdallah Feitoto, ambao ni Azam FC, kwa sababu wanaamini kwamba ni mchezaji ambaye wamempa thamani zaidi. Sasa kwa kipengele ambacho kipo kwenye mkataba wake na fedha ambayo Azam wanaidemand, inaweza ikawa ni ngumu kwa upande wa Young Africans, ila ikawa ni upande wa ushindi kwa upande wa Azam FC. Though kama Young Africans kweli wanahitaji huduma ya Feisal Salum, wanahitaji kutoa hiyo fedha ambayo imewekwa kwenye mkataba. Inawezekana wakatoa, lakini kuna asilimia chache sana za uwezekano huo kutoa hiyo fedha, kwa sababu club bado hazija negotiate nini ambacho kinaendelea kwa sasa. Kwa hiyo hizi ni taarifa ambazo ziko zinazo ambazo zimesambaa mtandaoni, lakini ukiangalia kwa kiasi kikubwa, tusubirie nini kitakachotokea baina ya hizi timu mbili.
Yanga wamekuwa wakijinasibu sana kuhusu namba 6. Pengine huenda ikawa namba 6 ambaye Yanga wanadai wamemalizana naye akawa ndio Feisal, kwa sababu Feisal naye ni namba 6.
Sasa namba 6 ziko nyingi. Kuna namba 6 kwenye jezi, lakini kuna namba 6 na position pia. Inatajwa captain wa ASEC Mimosas, Sambadi Sako. Anakuja Young Africans, lakini pia Feisal Salum Abdallah naye anatajwa kurejea Young Africans, na kwenye kila msimu tetesi za kuhusishwa na hizi timu za Kariakoo Feisal amekuwa akitajwa zaidi. Sasa sijajua kwa safari hii Young Africans wamedhamiria kweli kweli kumng'oa pale kwa gharama yoyote ama ndo dili litagonga mwamba. Lakini kwa tafsiri ya namba 6 ina tafsiri pana sana. Inawezekana ikawa ni mlengwa ni Feisal. Mlengwa inawezekana ikawa ni Feisal 100%, lakini sasa bado naona kuna ugumu kidogo. Ugumu ambao uliopo ni Feisal ana mkataba bado, lakini fedha ambayo iliyopo pale it's almost 1 billion na pointi zake. Sasa je, Young Africans watakubali kutoa hiyo 1 billion kwa huu mkataba mwaka mmoja uliobakia? Hiko ndio kitu ambacho mimi ninakitazama kwa sasa hivi. Sasa sijajua kama kitatimia au la.
Ukiachana na issue ya hela, inasemekana mtu ambaye amekuwa akiweka ugumu kwenye Feisal kutoka ni kocha Florent Ibenge, kwamba bado ana matumizi na Feisal. Unafikiri pamoja na issue ya fedha inaweza ikawa rahisi kwa Ibenge kumruhusu Feisal kuondoka?
Kila kocha anatamani kufanya kazi na Feisal Salum. Kila kocha mzuri yoyote, hasa makocha wa daraja la juu, wanahitaji kufanya kazi na Feisal Salum. So itakuwa ni maamuzi ambayo inaweza nikasema ni ya mapema au ni ya haraka kwa kocha kama Ibenge kumruhusu Feisal Salum kuondoka bila kupatikana replacement yake. Hiyo itakuwa ni uongo. Kwa hiyo ni lazima aendelee kumshawishi Feisal, endelea kusalia Azam, nina matumizi na wewe, nitakuongezea quality na vitu vingine zaidi ili uweze kuwa mchezaji hatari zaidi. So nina mipango na wewe, nina shida na matumizi yako, na mimi kuna vitu pia nitakuongezea ili uweze kufanya vitu vilivyokuwa bora zaidi kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kwa kocha kama Ibenge kukubali kumwachia Feisal itakuwa ni jambo ambalo naweza nikasema ni maamuzi magumu ambayo yatachukua uharaka zaidi, lakini bado kila kocha anahitaji kufanya kazi na Feisal Salum, na ndio maana hata yeye mwenyewe pia ana uhitaji zaidi wa kufanya naye kazi kama kocha wake. Ndio.
Yanga wamehusishwa na wachezaji wengi na alikuwa anatajwa Girumugisha, Peter Shalulile ambaye tayari wamemsajili, lakini pia wachezaji wengi ambao wanahusishwa na Yanga tunaona kwamba hiyo inakuja kutimia. Tutegemee pengine kwa hizi tetesi tetesi inaweza ikawa kabla dirisha la usajili halijafungwa tukasikia chochote.
Kwa sababu wamesema kuna signing mbili. Kuna signing mbili za kimataifa ambazo zitatangazwa, hazijatangazwa lakini zitatangazwa. Sasa kwenye hizo sajili mbili nafikiri ni lazima wao kufanya hivyo kwa sababu si wanataka kumalizia hizo signing ambazo wameziweka kwa ajili ya michuano ya kimataifa zaidi. So mimi nina imani bado Young Africans wana hizo signing mbili wanaweza wakazimalizia. Sasa ni signing za kimataifa, ni mchezaji gani na mchezaji gani, tusubirie na kuona. Wanatajwa wengi, wanatajwa Aziz Ki, anatajwa Sakho, anatajwa na wachezaji wengine wengi, lakini kwa asilimia kubwa Young Africans watamalizia hizi sajili mbili zilizobaki.
Aziz Ki anatajwa na inasemekana kwa sababu yuko Tanzania huenda si hana timu sasa hivi.
Ni mchezaji wa Al Ittihad.
Wa Al Ittihad.
Ndio. Ya Libya.
Na yuko Tanzania.
Na yuko Tanzania.
Kimapumziko.
Yupo mapumziko, lakini Stephane ni kama hahitaji tena kurejea kule Al Ittihad kutokana na sababu za kiusalama. Unajua mchezaji mpira mbali na kucheza mpira anataka kwenda, akienda nchi fulani sababu za kiusalama ziwe vizuri zaidi ili aweze kucheza mpira kwa hali ya utulivu. Sasa kwa mchezaji kama Stephane, yeye anapenda kuwa mtulivu zaidi kiwanjani, lakini sasa unaenda kucheza nchi, unaenda kucheza kwa mfano nchi kama Libya, wanatoa fedha nyingi, wameinvest hela nyingi sana kwenye ligi yao, lakini sasa sababu za kiusalama ndizo zinazowakimbiza wachezaji wengi sana. Sasa ukiangalia kwa Azizi, Tanzania kwake ni nyumbani kwa pili, amepewa paka mwanamke wa kuoa, wa kuishi naye, yani ana familia sasa hivi Tanzania kwa sababu ya mpira wa miguu. It means kwamba ni upendo mkubwa ambao amefanya nini, amepatiwa. So inawezekana ikawa ni wakati wa kurejea tena Young Africans kwa mara ya pili, ama inawezekana akaendelea kusalia Al Ittihad. Lakini lolote linaweza kutokea kwenye deal hili kwa sababu afanya mazoezi na Young Africans, japo haikatazwi kufanya mazoezi na Young Africans akiwa kama sehemu ya kujipanga kwa sababu ni timu yake ya zamani.
Kwa usajili ambao Yanga wameufanya, tunategemea chochote kimataifa?
Yeah, I believe Young Africans kuna kitu msimu huu wanaweza wakafanya. Wanaweza wakafanya, na kama mipango yao ikiwa mizuri, na mipango pia iendane na uhalisia, lakini na ubora wa kikosi ambao upo. So Young Africans kama wakiweka na hesabu zao vizuri, mipango, mahesabu, na namna gani ya kushinda hizi mechi ambazo wanataka kushinda hapa katika kiwanja chao cha nyumbani, inawezekana kabisa. Kama wakifuzu hatua ya makundi, basi Young Africans kuna uwezo wa kufika robo finali. Na hata malengo yao mwenyewe umemsikia Mr. President anasema msimu huu malengo yao ni robo finali na kuendelea. It means kwamba wamejipanga zaidi kuelekea mashindano ya kimataifa. Na hata hizi signing unazoziona ni signings nyingi kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu wanajua michuano ya ndani wamesha dominate, hata wakikosa ligi kwao is well and good, lakini kitu ambacho wanachokikazania kwa sasa hivi ni kurejea kwa nguvu mpya kwenye michuano ya CAF Champions League. Ndio.
Tutegemee sasa what a player, lolote linaweza likatokea. What a player.
Ukiwa na maana what a player ni nani sasa?
Tunamtegemea Feisal. Anatajwa sana.
Kwa hiyo Young Africans ile slogan yao what a player sasa hivi ni kama imeshika hatamu au imesambaa kweli kweli.
Imeshika hatamu imesambaa sana. What a player.
Kwa hiyo
Mpaka kuna mashabiki wa Simba wametoa na jezi za what a player zinauzwa. Hujakutana nazo?
Sijakutana nazo bado.
Mshabiki wa Simba aliyeitwa pale siku ya kutangaza wachezaji watatu katengeneza na jezi anauza. What a player.
Kwa hiyo what a player inaweza ikatokea. Inaweza ikatokea, lakini kwangu mimi kuna asilimia zaidi ya 60 kutokukamilika hii deal na asilimia 40 ndio nawaachia Young Africans kama wanaweza kukamilisha hii deal. Lakini hii deal kwa asilimia kubwa imekaa zaidi kwa upande wa kina Feisal wanaomiliki ambao ni Azam FC. Itakuwa ni ngumu sana kumwachia. Unless otherwise labda Young Africans watoe hiyo fedha.
Simba wamejitoa.
I don't know, lakini kwa mimi ninavyoona kwa Simba kutoa hiyo fedha ambayo imewekwa kwenye ule mkataba ni changamoto. Simba hata Young Africans wenyewe, labda kwa sababu Young Africans wanaelekea kwenye uchaguzi, inawezekana ikawa ni saini ya kuitoa hii fedha, kwa sababu Engineer Hersi anaenda kwenye uchaguzi mkuu. Na uchaguzi mkuu unafanyika kwenye huu mkutano mkuu. So ameletwa Shalulile. Endapo kama fedha ikitolewa kwa Feisal, atasema nimetoa fedha kwa Shalulile ambayo ya sign on fee. Endapo dili ya Feisal Salum ikikamilika, atasema nimetoa fedha kwa Feisal Salum. Yote ni kuhakikisha kutaka kufanya vizuri kwenye michuano ya CAF Champions League. Na safari ya uwanja nayo kuna vitu vinatakiwa vikamilike. Sasa mnaomba mnipe tena hizi kula mnipitishe ili niendelee kufanya makubwa zaidi ya haya. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni trick mojawapo ya kufanya vizuri pia.